Safari nilipoipata ile hela nikamtumia mke wangu. Nilipomtumia mke wako niko huko huko. Usiku masikio yakafunguka mpaka sasa hivi.
Masikio yakafungua kupitia sadaka ya agano.
Kupitia sadaka ya agano.
Hebu angalia wanaodharau sadaka. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu. Kama maagano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Okay, baada ya hapo nini imetokea?
Yaani masikio yalikuwa yananisumbua.
Aha.
Nilikuwa najiuliza kwa nini masikio yananisumbua? Nilikuwa nalala kwenye mkutano huko na Yakobo, labda nitafunguliwa, hamna tu. Lakini sauti ikiwa inakuja, natakiwa utoe sadaka, unanijia toa sadaka. Baba ananijia usiku. Lakini roho inakuwa nzito. Ndio zikawa zinakuja sasa ndoto. Aliponipa tu baba kwamba aliponiambia tu ule ujumbe wa kutoa hela ya agano, masikio yakafunguka mpaka sasa hivi.
Jesus, weka makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Carolina Nevi. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu anakotenda ndani ya maisha yangu.
Ndio.
Mungu ameniwezesha, ni kitu ambacho nilikuwa natamani kwa muda mrefu. Nimenunua kiwanja katikati ya matajiri, yani sikutegemea, lakini Mungu ameniwezesha hilo.
Weka makofi. Weka makofi, weka makofi.
Pili,
Amen. Mungu amefanya nini? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness Alex, natokea Igoma.
Ehe.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuniponya. Ulikuwa mwezi wa 4, nilikuwa nataka kwenda nyumbani. Nilikuwa nimemtumia baba message, nikamwambia naenda nyumbani. Nilikuwa inakaribia mkutano wa Kishiri, akaniambia nisiende. Lakini mimi sikutii, nikawa nimeenda. Nimeondoka nimeenda. Nimefika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakati naamka nikawa natembea, nikawa nimeng'atwa na mbwa. Nimeng'atwa na zile mbwa, hata nilichokuwa naenda kukifanya sikuweza kwenda kukifanya, ikabidi nirudi nyumbani. Nikawa nimerudi nimekaa, nikamaliza nikaja Mwanza. Nimekuja Mwanza, kidonda kikawa kinavuja usaha. Kikawa kinavuja usaha. Nikaja kanisani siku ya ilikuwa Jumapili, nikawa nimekaa pale, baba akapita akaniombea, akasema achia miguu yake. Kile kidonda ni kilikuwa kama kina wiki 3, lakini kinakauka juu, asubuhi ukiamka unakuta usaha unatoka. Tangia siku hiyo ameniombea, kidonda kimefunga kabisa na mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Kimefunga kabisa.
Ndio.
Weka makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Richard.
Mungu amefanya nini sasa?
Napenda kumshukuru Mungu. Wakati nina mimba nilikuwa nimelala nikaota nabii amenitokea akaniambia nitakulinda wewe pamoja na mtoto.
Nani?
Wewe niliota ulinitokea kwenye ndoto ukaniambia nitakulinda wewe pamoja na mtoto. Ikapita kama siku tatu nilikuwa nimelala, ghafla nikashangaa mwanamke ametokezea pembeni ya kitanda akaniambia, yani huyo mtoto hataishi, atakufa au wewe utakufa. Nilipofika miezi mitatu mimba ikawa inavuja, nikaja mahali hapa nikaombewa, mimba haikuweza kutoka tena. Baada hapo tena tumbo likawa linanisumbua. Siku moja nikawa nimelala tena, ukanitokea ukaniombea, nikatapika nyoka, huyo nyoka akakauka. Tokea hapo tena sikusumbuliwa tena na hilo tumbo.
Yaani ngoja kwanza. Ngoja kwanza twende. Very slow. Ulitapika nini?
Nyoka
Kabisa nyoka anaweza kujiviringa hivi. Kabisa nyoka au ni nani?
yani kwenye ndoto nikaota tumbo linaniuma, alafu katokea wewe ukaniombea, nikatapika huyo nyoka,
Ukatapika nyoka kabisa
alafu nyoka akakauka. Tokea hapo sikusumbuliwa tena na tumbo.
na tumbo. Weka makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baadaye tena akanitokea mwanamke akasema, yani wewe hautajifungua.
Mwanamke yule yule.
Akawa ananitokea tena akasema hautajifungua. Namshukuru Mungu, siku tena ya kujifungua ilikuwa Jumaa.
Huyo mwanamke unamfahamu?
Hamna sura, simjui. Nilikuwa namuona kwa sura lakini simjui.
Haumjui? Jesus. Ndio?
Siku nyingine tena akanitokea ni mvulana, alikuwa ameshika kisu akasema, yani wewe utafanyiwa operation. Na
Ulifanyia operation?
hamna, sikufanyiwa operation ya kawaida.
Umezaa katika hali ya kawaida.
Mshukuru.
Weka makofi kwa Yesu.
Chukua na hizi hapa. Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na ganzi kuanzia 2008.
Ulikuwa unasumbuliwa na ganzi kuanzia 2008 na nane.
Ingine kuhusu watoto.
Ndio. Na okay, ganzi imefanyeje?
Imeisha kabisa.
Imeisha kabisa.
Ndio.
Imeisheje?
Kupitia ulivyoniombea, kupitia tambiko la mwili.
Kupitia tambiko la mwili.
Ndio.
Nini imetokea?
Ganzi imeisha kabisa.
Basi tabidi wengi tuwabatize. Sema amina.
Amina.
Oh, kumbe ile siku ilikuwa kubwa sana.
Na ushuhuda mwingine kuhusu watoto.
Watoto imekweje?
Nilikuwa mtoto mmoja alikuwa hawezi kuongea vizuri.
Ndio.
Baada ya kumleta hapo nilimwombea, sasa hivi anaongea vizuri.
Alikuwa hawezi kuongea vizuri.
Alikuwa na miaka 7.
Aha.
Alikuwa hawezi kuongea.
Ndio.
Lakini sasa hivi anaongea vizuri, hata dukani namtuma.
Yuko hapa?
Yupo.
Hebu mlesi tuone.
Mary. Mary. Mtuma dukani anaenda anarudi.
Anaenda anarudi.
Ndio.
Jesus. Alikuwa hawezi kwenda sehemu yoyote.
Alikuwa ukimtuma anaenda tu kwenye mandazi.
Kwenye maandazi tu.
Mandazi. Na mtoto mwingine pia. Nilikuwa na mtoto mwingine alizaliwa alikuwa anapumua kwa shida.
Alikuwa anapumua kwa shida.
Ndio, nikaja nikaandikiwa kwamba nimpeleke Bugando.
Ndio.
Nikaja nikamleta.
Hebu angalia shuhuda za kutisha hizo, hata kama umemzoea Mungu hazizoeleki hizo.
Nikaja nikamleta siku ya unabii wa mtu mmoja mmoja. Ukamwombea. Kwanza ulivyomwombea sasa hivi anapumua vizuri na amepona kabisa.
Weka makofi, mpe Yesu tukufu. Unaongea vizuri sasa hivi? Unaweza kuongea? Ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Unaona kabisa inaonyesha alikuwa hawezi kuongea. Tena sema Yesu ni Bwana. Tena. Hey! Tena Yesu ni Bwana. Unaona? Hebu weka makofi, nyie hamuogopi. Huyu mtoto alikuwa hawezi kuongea. Anastama, anastama. Anastama. Unaona? Anastama inaonyesha kabisa hakuwa na uwezo. Sema Yesu ni Bwana. Yesu amemponya mtu aliyekuwa sijui ni bubu au ni nani sasa. Weka makofi.